Mambo vipi? Ni siku ya Ijumaa tarehe 22 mwezi Disemba mwaka 2023. Leo nataka tugusie swala ambalo limegonga vichwa vya habari katika ulimwengu wa soka tangu hiyo jana, ni swala la European Super League. Tuanze na chimbuko lake. Kumbuka mnamo mwaka 2021 wakati timu nyingi zilipitia changamoto si haba, changamoto ya fedha kutokana na athari za janga la COVID-19, kuna timu 12 barani Ulaya ambazo zilikuja pamoja kwa lengo la kuanzisha ligi iliyofahamika kama European Super League ili angalau kupata hela na kujikwamua kutoka kwenye changamoto hizi ambazo zilikuwa zinawakumba. Timu hizo 12, sita zinatoka katika ligi kuu ya soka nchini England ambazo ni Big Six: Arsenal, Chelsea, Manchester City, Manchester United, Liverpool pamoja na Spurs. Alafu kuna timu tatu kutoka Uhispania, Barcelona, Real Madrid na Atletico de Madrid. Timu tatu kutoka Italia ambazo ni AC Milan, Inter Milan na pia klabu ya Juventus. Ni hatua ambayo iliibua pingamizi kutoka kwa wadau wa soka, mashabiki wa timu hizi wakiandamana na kusema kwamba ni ishara ya ulafi na pia ubinafsi, wakiweka hela mbele na kusahau watu muhimu kama vile mashabiki ambao ndio huleta ladha katika kandanda. Kisha baadaye shirikisho la soka duniani FIFA kwa ushirikiano na shirikisho la soka barani Ulaya UEFA wakaamua kwa kauli moja kwamba watawachukulia hatua za kisheria wale wote ambao ndio wanaleta wazo hili la kuanzisha ligi ambayo itakuwa tofauti na ligi ambazo zimefahamika hasa za bara Ulaya. Baada ya tishio hilo, inaonekana kana kwamba suala hili lilizikwa kwenye kaburi la sahau, ila kuna timu tatu ambazo bado ziliendeleza suala la European Super League. Timu zenyewe ni Los Blancos, yani Real Madrid kutoka Uhispania, Blaugrana Barcelona pia kutoka Uhispania pamoja na Juventus. Baada ya hapo kuna kampuni ya usimamizi wa michezo inayofahamika kama A22 Sports Management ambayo ilikwenda katika mahakama ya haki katika bara Ulaya inayofahamika kama European Court of Justice ili kushtaki UEFA na FIFA kwa kuwazuia kuanzisha European Super League. Hiyo jana mahakama hii ambayo ina makao makuu katika taifa la Luxembourg ilitoa uamuzi ambao hadi hivi sasa umetikisa ulimwengu wa soka. Majaji 15 walisema kwamba UEFA pamoja na FIFA walikiuka sheria za Umoja wa Bara Ulaya kukataa kuanzishwa kwa ligi ya European Super League. Punde tu baada ya mahakama kutoa uamuzi huo, kampuni ya A22 Sports ikiongozwa na afisa mkuu mtendaji Bernd Reichart ilitoa ratiba mpya na muundo mpya wa ligi ya European Super League. Wanasema ni ligi ambayo itakuwa na timu 64. Timu hizo zitagawanywa katika makundi matatu tofauti. Kuna kundi la Star, kundi la Gold na kundi la Blue. Star ndo itakuwa ligi kuu zaidi, itakuwa na timu 16 ambazo zitagawanywa katika makundi mawili ya timu nane kila kundi. Kisha Gold vilevile itakuwa kama Star, timu 16 kwenye makundi mawili ya timu nane kila kundi. Alafu kundi la mwisho ambalo ni Blue litakuwa na timu 32 ambazo zitagawanywa katika makundi manne, kila kundi litakuwa na timu nane. Timu hizi zitapambana katika michuano nyumbani na ugenini, kumaanisha kwamba ni mechi 14. Kisha baadaye timu nne bora katika kila kundi zitapambana katika robo fainali. Baada ya hapo ziingie nusu fainali, kisha fainali. Kutakuwa na washindi watatu: mshindi wa ligi ya Star, mshindi wa ligi ya Gold na mshindi wa ligi ya Blue. Yote haya kwa ajili ya kutengeza hela kwa timu hizi. Hii leo tumeamkia taarifa kwamba wadau mbalimbali wa soka wamejiondoa katika ligi hii wakisema kwamba hawana nia ya kujiunga na ligi yote mpya. Usimamizi wa ligi kuu ya soka nchini England ulitoa taarifa hiyo jana kupinga, na vilevile waziri mkuu wa taifa la Uingereza amesema kwamba atatunga sheria kuhakikisha kwamba hakuna timu ya ligi kuu ya soka nchini England ambayo itaruhusiwa kujiunga na ligi yoyote mpya. Usimamizi wa soka barani Ulaya ukiongozwa na Rais Aleksander Čeferin vilevile pia umepinga European Super League na vilevile vilabu kadhaa barani Ulaya vimeshakata kauli kwamba havitajiunga na ligi hiyo mpya. Katika ligi kuu ya soka nchini England, Manchester United, Manchester City, Chelsea pamoja na Spurs wote wamejitenga na ligi ya European Super League.
Uhispania kuna Girona, Real Sociedad, Atletico Madrid, Sevilla, Valencia na Villarreal zote zimetoa taarifa kwamba hazina nia kujiunga na ligi hiyo. Ujerumani, vigogo Bayern Munich pamoja na Borussia Dortmund wamejiondoa. Italia kuna Atalanta, Inter na Roma wote pia wamesema kwamba hawatajiunga na ligi hiyo, na pia kuna vigogo wa Ufaransa Paris Saint-Germain, Feyenoord ya Uholanzi, FC Copenhagen ya Denmark pamoja na pia AS Monaco ya Ufaransa. Kwa sasa tunasubiri kuona kama juhudi hizi ambazo zinaendeshwa na kampuni ya A22 Sports Management, kampuni ambayo inaaminika kwamba inamilikiwa na Real Madrid na Barcelona, zitafua dafu. Vilevile inasemekana kwamba timu hizi mbili, endapo mpango huu utafaulu, huenda wakapata faida ya takriban pauni bilioni 1 kila mmoja. Mwisho wa makala leo.